Na Yesu Kristo mahali popote ulipo, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha Jicho la Kilindi, maalum kabisa kwa ajili ya kulitazama neno la Mungu katika vilindi vya ndani, makusudi tuweze kupata kwa ukubwa, kama sio yote, baraka ambayo Mungu ameweka katika kifungu fulani, andiko fulani. Most welcome. Tuko na Zaburi ya 23, Zaburi maarufu kama sio ya pili basi maarufu zaidi kutoka kwenye Zaburi ya 155, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. So Zaburi ya 23 sasa tumeenda nayo na naamini kwamba kwa mwendo huu kama umefuatana nasi katika vipindi vyote hauko pale pale, eh? Yes, yes, kwa sababu umehudhuria meza ya Bwana ya nikwambia kwamba meza inaandaliwa na miungu kwa makusudi fulani ya ile miungu. So kama umeshiriki mafundisho haya mpaka hapa, basi umeshiriki meza ya Mungu na kwa makusudi fulani ya Mungu ambayo ni kwamba maisha yako hayatabakia vile vile yalivyo kuu. Yes, so tuko na Zaburi ya 23 na sasa tunaingia sehemu ya pili ya mstari wa 5. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. So tumekuwa jana tukiangazia habari ya meza. Yes, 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 kwamba Mungu ana tabia ya kuandaa meza na Mungu wa mbinguni naye anaandaa meza na Mungu wa mashetani anaandaa meza. Inategemea ni meza ipi umeshiriki. Yeah, na ile meza inaenda kukuathiri kulingana na malengo ya yule Mungu. Nadhani tumeenda deep sana hapo. Kama umekosa kipindi hicho, mimi nikusirudi nyuma kwanza ukasikiliza, alafu uje tena hapa tunaendelea. So leo tunamalizia sehemu ya pili ya mstari huu, anasema umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Yes. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Mafuta ni nini na kwa nini kichwani na kikombe tena kinafurika ili iweje? Kuna uhusiano gani wa mafuta, kikombe kufurika kichwani pangu? Karibu sana. Haleluya. Okay, anasema umenipaka mafuta kichwani pangu. Tunafahamu mafuta ni kimiminika ambacho kina sifa moja nzuri pamoja na zingine zote ambazo zinaweza kuwepo, lakini mafuta bwana ya hayaruhusu mdudu kuishi ndani yake. Hata awe nzi awe ni kiroboto awe nani, akiangukia kwenye mafuta basi huenda huo ukawa ndo mwisho wake. Na kikiwa kina uzito kabisa ndo hata kuogelea kwamba ajiokoe maisha yake itakuwa imeshindikana. Kwa hiyo hapo ndipo atakapoishia. Mm? Bwana amenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Na Biblia inasema kwamba tunatumia vitu vya duniani kujifunza vitu vya mbinguni. Ndio maana akutafuta vimiminika vilivyoko mbinguni ili aje ampake Daudi, alitumia vilivyopo duniani around, akiwa anataka kuna message fulani uipate. Kama hakuna mdudu anaweza kuishi kwenye mafuta, alafu Bwana akanipaka mafuta, unafikiria nini kuhusu wadudu? Wadudu katika ulimwengu ni mapepo, magonjwa, manini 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 manini. Oh God. Katika jina la Yesu, kwa kuwa Bwana amenipaka mafuta, sitegemei. Nasema hivi, wadudu wa mapepo, wa uchawi, sijui kutegwa, sijui majini, hamtaweza kuishi kwangu katika jina la Yesu Kristo. Ndivyo itakavyokuwa. Kile ukiri huo kwa ushindi kabisa katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ukumbuke kwamba neno la Mungu linatenda kazi kwa imani, na imani, kipengele mojawapo cha imani ni kutamka, ukiri. Kadiri unavyokiri ndivyo ambavyo unaonesha kwamba unayo imani. Imani inakuja kwa kusikia, lakini inadhihirishwa, inaachiliwa kwa kukiri. Oh God. Kwa hiyo umenipaka mafuta, lakini tunafahamu kwamba mafuta pia yanaashiria refreshment, eh? Kuhuika fulani hivi, like ngozi ilikuwa ina michibuko chibuko ovyo ovyo, then unapaka mafuta unaonekana safi. Haleluya. Lakini kwa msingi huo pia mafuta yanaonekana unajali. Sawa, unajali ngozi yako. Nakwambia unapaka mafuta gani? Ah, bwana jali ngozi yako. Kwa hiyo kwa Mungu kutupaka mafuta pia alikuwa anaonesha kutujali. Haleluya. Sema asante Yesu, unanijali. Ndio maana umenipaka mafuta. Yes, katika waraka wa Yohana anasema kwamba yale mafuta yaliyo ndani yetu. Kwa hiyo kila mtu aliye na Roho Mtakatifu, kila mtu aliyemwamini Yesu anayo mafuta ndani yake. Ya haleluya. Lakini mafuta pia yanaashiria heshima. Sawa? Ehe, kuinuliwa, heshima. Kutegemea na mafuta unayopaka. Nasema mtu kama mimi siwezi kupaka mafuta haya, siwezi kupaka mafuta haya. Kwa hiyo unaongelea heshima yako, unajichukuliaje? Lakini mafuta pia yanaashiria uponyaji. Tunamkumbuka yule mgonjwa katika Luka 10 mstari 34 ambaye alivamiwa na majambazi. Mstari wa 34 anasema akakaribia akamfunga jeraha zake, Akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa na majeraha, lakini alipakwa mafuta na divai kama dawa kwa ajili ya vidonda. Kwa hiyo mafuta pia ni kama dawa. So Mungu anatupa hivi vitu, anatumia vitu vya mwilini ili tuweze kuelewa maana za kiroho anazozimaanisha, kwamba kwa haya mafuta majeraha yote yaliyo katika nafsi yako, yaliyo katika roho yako, yaliyo katika mwili wako yanaenda kupona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema amen. Ninapokea na kila majeraha yangu yanapona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. So tuko action sana leo. Na upako wa Mungu uko mwingi sana, hautabaki vile ulivyokuwa. Haleluya. Lakini mafuta pia yanaonesha lubrication, kulainisha, kupunguza msuguano. Lubrication, jamani, gari inakuwa inalia ngwi ngwi ngwi. Ah ah, unaweka nani? Yes. Ndio kuna ile oil tunasema kwenye pikipiki, kwenye magari, lakini kwenye milango pia, hii mlango unapiga kelele, unaumia, unaweka oil kupunguza nini? Msuguano. Haleluya. Mafuta pia ni kwa ajili ya kupunguzia msuguano wako wa kimaisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Sema nimepokea mafuta ya Roho Mtakatifu, hakutakuwa msuguano wa mimi na maisha kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. God. Lakini mafuta pia ni fuel. Fuel ni nini? Chanzo cha nishati. Nguvu, chanzo cha nguvu, chanzo cha nishati. Kwa tumepokea mafuta ya Roho Mtakatifu ni kwamba tumepokea nguvu, moto. Sawa, moto, tumepokea moto, nguvu za Mungu. Ndio maana maisha yako hayawezi kubaki vile vile. Daudi anasema umenipaka mafuta kichwani pangu, mambo hayakubaki vile vile. Kwa mbele nikakuta kikombe kinafurika. Kwa sababu nini? Mafuta ni nguvu. Haleluya. Ah, God. Shididi bisakata masata. Shatana mantis. Ah, tena kuangalia katika maana ya kiroho. Hizo ni maana ambazo zinatumika tu katika mizunguko yetu ya kimaisha ya kila siku, lakini kuna maana ambazo zipo moja kwa moja katika Biblia zimetambuliwa. Namba moja, mafuta ni utakaso, consecration, utakaso, kutengwa, kwamba kuanzia sasa huyu ni tofauti na wengine, au kuanzia sasa maisha yake ya sasa ni tofauti na yale ya zamani. Anapakwa mafuta, anatengwa. Haleluya! Kupakwa mafuta ni kutengwa, kutakaswa. Katika Waebrania wana neno wataalamu watakwambia neno massage. Massage ambayo ina maana kama kupaka mafuta, ambayo ndio katika hiyo inaleta ina mzizi mmoja na neno Masihi, ambapo sisi katika Agano Jipya tunaita Kristo. Okay? Yaani umekuwa ni Kristo, mpako mafuta wa Mungu. Unaingia katika lile kundi linaitwa msiwaguse masihi wangu. Aliposema masihi wangu alikuwa anamaanisha msiwaguse wapako mafuta wangu. Kwa ajili ya hii sasa, na sisi tupo katika hili kundi, tumetengwa kwamba hawa msiwaguse, hawa ni watofauti, msiwaguse guse gusa gusa vingine hivi, lakini huyu msimguse, ni mpako mafuta, ametengwa kwa ajili ya Bwana. Haleluya! So ni kwa ajili ya utakaso, na katika Agano la Kale walikuwa wanatakaswa kupakwa mafuta ofisi tatu. Ofisi ya kwanza inaitwa ofisi ya kuhani, sawa. Ukiangalia Exodus nini, Kutoka sura ya 28 mstari wa 41 pale wana wa Haruni walipakwa mafuta kwa ajili ya huduma, lakini pia ni kwa ajili ya ufalme. Tunafahamu Samueli alimpaka mafuta Sauli na alimpaka mafuta Daudi kwa ajili ya ufalme. Samueli wa kwanza sura ya 10, Samueli wa kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wa 13 pale. Yes, ni kwa ajili ya ufalme. Kwa wafalme pia walikuwa wanapakwa mafuta ili waingie. Sasa tunafahamu kwamba katika Agano Jipya kwa mujibu wa Ufunuo 1 mstari wa 6 ni kwamba yeye ametufanya sisi kuwa ufalme na makuhani. Yes, hii hapa. Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Yohana ameitikia yeye mwenyewe. Yani utukufu na ukuu na yeye hata milele na milele. Unachelewa kuitikia, basi kaitikia mwenyewe. Wow. Kwa hiyo mafuta yanatutenga kuwa Ufalme na ukuhani. Kwa tupo katika kundi la ufalme, tuko miongoni mwa makuhani kwa sababu ya nini? Ya mafuta ambayo Bwana ameachilia kwetu. Haleluya. Ufalme na ukuhani. Oh yes. Kwa hiyo tumetengwa kwa ajili ya ufalme na ukuhani. Kwa njia gani? Kwa njia ya kupakwa mafuta. Haleluya. Lakini alichokuwa nakisema sasa Daudi hapo, tukirudi katika Zaburi, ni kwamba nimetengwa, sipo kawaida. Mimi ndio wale touch not the anointed, mimi ndio wale ambao msiwaguse masihi wangu. Haleluya. Ndio maana Daudi anasema sitapungukiwa na kitu, kwa sababu nimetengwa maalum kabisa kwa ajili ya Bwana. Nawezaje nikapungukiwa ikiwa amenitenga kwa ajili ya kunipa vile anavyovitaka yeye? Haleluya. Kunitakasa sasa ni kumaanisha kwamba umenitenga na wengine. Yes, umenitenga na wengine. So kama umenitenga na wengine, mimi ni special, sitapungukiwa na kitu. Bwana ni mchungaji wangu. Haleluya. Lakini umenitenga na wengine, umenitenga na ndugu wa kimwili, ndugu wa kiroho, classmate etc. Umenitenga. Sikiza nikwambie, wacha kujichukulia kawaida. Ndani yako kuna mafuta ya Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Yohana. Sawa? Kwa sababu kuna mafuta ya Roho Mtakatifu, wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya. Umetengwa mbali na uzao wenu na familia yenu na ukoo wenu na kabila lenu. Mambo ambayo ni kawaida kuwapata watu wa familia yenu, kataa, sema no, sio sehemu yangu, kwa sababu nimetengwa. Ni kweli nimezaliwa katika hii familia, lakini nimetengwa. Ni kweli nimezaliwa katika hili kabila, lakini nimetengwa. Ni kweli nimezaliwa katika huu ukoo, lakini nimetengwa na huu ukoo unaokufa kwa kisukari. Nimetengwa na hii familia ambayo hawaoi wala hawaolewi. Nimetengwa, mimi ni special. Haleluya, nimetengwa, sipo kama kawaida, sipo kama kawaida. No, no, no. Nimetengwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Oh yes. Nimetengwa na vile ilivyokuwa zamani, haiko hivyo sasa katika jina la Yesu. Lakini kupakwa mafuta pia ni kupewa mamlaka. Kwa maana anasema ametupa kwa ufalme na ukuhani. Ufalme jamani ni mamlaka, ni power. Kwa hiyo kututenga ni kutupa nini? Mamlaka. Akawaita wanafunzi wake 12 akawapa amri juu ya pepo wachafu ili wawatoe. Sawa? Akatupa mamlaka juu ya pepo wachafu ili wawatoe na kupoza magonjwa ya kila aina na kupoza magonjwa na udhaifu wa kila aina. Tumetengwa special, tukapewa mamlaka dhidi ya mashetani, mapepo, usultani, wakuu wa giza na nini. Wanasalimu amri kwetu katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Huu ni uzao wa tofauti, tumetengwa makusudi kwa ajili hiyo katika jina la Yesu Kristo. Daudi anasema nimetengwa, sipo kama wengine. Ndio maana kusema umenipaka mafuta kichwani, alikuwa anaongelea kwamba umenitenga. Haleluya. Oh, umenipa roho na nguvu. Kutengwa pia, kupakwa mafuta ni kupewa roho na nguvu. Tunafahamu kwamba mafuta ni alama ya Roho Mtakatifu katika Biblia. Sawa? Ukisoma pale kwenye Samueli, alipotiwa mafuta Sauli, Roho wa Mungu akamjia kwa nguvu. Alipotiwa mafuta Daudi, Roho wa Mungu akamjia kwa nguvu tangu siku ile. Kwa nini? Kwa sababu mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kupewa sisi mafuta ni kwamba tumepewa Roho Mtakatifu. Ndio lugha ya picha ambayo nataka uione hapo. Roho Mtakatifu. Na ninaposema Roho Mtakatifu sizungumzii kitu fulani hivi, upepo fulani hivi. Nazungumzia Mwanzo 1 mstari wa 2. Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Bwana akasema iwe nuru, ikawa nuru. Bwana akatenga nuru na giza. Bwana, wow, nazungumzia hiyo, nazungumzia ile nguvu, yule mtu mwenye ile nguvu aliyekuwa akiyafanya hayo. Huyo ndiye ambaye ninaye ndani yangu, ninaye juu yangu kwa yale mafuta ya Roho Mtakatifu. Ndicho Daudi anachokisema, nawezaje nikapungukiwa na kitu ili hali nimepakwa mafuta, akiwa na maana ili hali ninaye yule aliyekuwa akioperate, akifanya kazi ya uumbaji. Napungukiweje mke, napungukiweje mume, napungukiweje pesa, napungukiweje chakula, napungukiweje uzao, unawezaje kuongelea nimepungukiwa wakati ninaye aliyevifanya hivi vyote kwa nguvu zake? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sema katika jina la Yesu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, kwa sababu amenipaka mafuta, na mafuta ni Roho Mtakatifu aliyeumba kila kitu. Ni ile nguvu ya Mungu iliyokuwa nyuma ya uumbaji wa kila kitu.
Kwa nguvu hizo ninawezaje kupungukiwa? No, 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 no. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Ah, yes. Lakini pia anasema umenipaka mafuta wapi? Kichwani. Kichwani pangu, kichwani pangu, kichwani pangu. Kuna milango mitano ya fahamu, na katika milango mitano ya fahamu minne, 100% yake yote ipo kichwani. Maanisha macho, ulimi, pua, masikio. Minne yote, 100% iko kichwani yote. Alafu mmoja kichwani upo like ngozi hivi, lakini na huku wengine pia upo, ila hii mingine imeanzia kichwani na kuishia kichwani. Kwa hiyo naamini kwamba kwa lugha ya picha ambayo Mungu alikuwa anasema kwa kutia mafuta kichwani, kwanza ni kuactivate, kuziamsha zile fahamu za kiroho, macho ya kiroho, masikio ya kiroho, pua, kila kitu. Kwa sababu kumbuka hivi vinawakilisha kitu fulani, sio vyenyewe ndio original, ni viwakilishi. So kwa kunipaka mafuta kichwani, sasa alikuwa anatuma ujumbe huo kwamba operation yangu sasa imeongezewa nguvu kwa sababu nimefanyiwa uamsho wa fahamu zangu za kiroho. Daudi ndicho anachokisema. Kwa hiyo nitakapokuwa nikienda sasa kupigana vita, sitaenda kama kawaida, kwa sababu nataka ufikiri kitu kimoja. Kwa nini anafahamu kwamba Daudi ni mpigana vita, asimpake mafuta mikononi ambako atakuwa anarusha mkuki? Mungu anajua Daudi ni mpigana vita, kwa nini angalau asimpake mafuta miguuni ili aweze kukimbia, kuwakimbiza adui na kuwapata, au hata kujiokoa mwenyewe? No, no, akampaka kichwani kwa sababu anajua hizi fahamu zikikaa sawa, milango hii, upokeaji wa taarifa ukikaa sawa, itakuwa rahisi yeye kuwamaliza adui zake. Daudi alitembea akiwa ni mshindi sana, kwa sababu anasema umenipaka mafuta kichwani, kikombe changu kinafurika, umenipaka mafuta kichwani kwangu. Kwa fahamu zangu zinatenda kazi kwa namna ya Roho Mtakatifu, ninanasa taarifa kwa namna ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Inakuwa hivyo kwako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Hautapokea taarifa tu kutoka mwilini, utapokea taarifa pia kutoka rohoni kwa jina la Yesu. Sema, Bwana, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Haleluya. Lakini pia kwa nini kichwani? Kwa nini kichwani pangu? Inaanzia kichwani inashuka chini kama yatiririkavyo mafuta katika ndevu za Haruni. Tunafahamu? Kwa hiyo naamini kwamba kichwani ndio uhakika wa kwamba kila kiungo sasa kitapokea mafuta kwa sababu yatatiririka kutoka hapa yatashuka chini. Lakini ukiweka tu mikononi hayatapanda juu. Kwa hiyo yanaanzia hapa afu yashuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba baraka za Mungu zitaenea kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Kichwani ili ziweze kutiririka na kushuka. Ah, God, I love you Jesus. Lakini pia kila kiungo karibu kina control. Yaani kichwani ndo kuna control. Ubongo una control mwili mzima. Kwa hiyo ikabidi pale ndo patiwe mafuta ili ile control isifanyike kwa namna ya mwili, ifanyike kwa namna ya nguvu za ziada zinaitwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Oh, thank you Jesus. Daudi anaongeza anasema, na kikombe changu kinafurika. Na kikombe changu kinafurika. Kikombe katika lugha ya Kibiblia kama tunavyoona Yesu aliwaambia wale wana wa, yani Yohana na Yakobo kwamba mwaweza kukinywa kikombe nikinyweacho. Kwa kikombe ni seti ya maisha, ni kiportion, ni kipande cha maisha, ni destiny, ni hatima ambayo Mungu amempa mtu fulani, inaitwa kikombe katika lugha ya Biblia. Ndio maana Yesu akasema kikombe hiki kiniepuke. Sawa? Ni maisha ambayo unatakiwa uyaishi kwa mujibu wa nani? Wa Mungu. Ndio maana akasema lakini si mimi nitakavyo, lakini wewe utakavyo. Yale maisha uliyo ya nje kabisa ambayo Mungu amekupangia uyaishi yanaitwa kikombe au yanawakilishwa na kikombe. Kwa anaposema kikombe changu kinafurika ni kwamba sasa maisha yangu haya ya nje yanafurika jamani. Oh my God, hayako robo, hayako nusu, hayajajaa, yanafurika. Haleluya. Oh my God. Yanafurika, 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 yanafurika. Sasa kufurika kutagawanyika sasa, kufurika katika roho, kufurika katika nafsi, kufurika katika mwili. Sawa?
Lakini kufurika tunafahamu kwamba ni zaidi ya kiwango cha kawaida, ni zaidi ya kiwango cha kawaida. Sawa? Kiwango cha kawaida ni kwamba tu yamejaa. Kujaa ni kwamba una baraka zako tu zile ambazo zinakutosha wewe, lakini kufurika ni kwamba nina uwezo sasa wa kuathiri generation, na uwezo wa kuathiri mataifa, na uwezo wa kuathiri na watu wengine. Haleluya! Hapo tunasema ninafurika. Daudi anasema kikombe changu mimi kinafurika, si tu kwa ajili yangu, na watu wengine wanapokea. Bwana ananibariki kiasi kwamba ananifanya niwe baraka. Yaani kuna level unabarikiwa unakuwa baraka. Ndio Daudi anayoiongelea kwamba kikombe changu sasa kinafurika, kimekuwa sio tena kwa ajili yangu tu, mimi nimejaa na kuzidi na kushiba na kuzidi, ila na wengine wananufaika kwa ajili yangu katika jina la Yesu, kwa ajili ya yale mafuta ambayo Bwana amenitia. Haleluya. Okay, so nafsi, mwili na roho vyote vitanufaika na haya mafuta na kikombe hichi kitaanza kufurika sasa. Hao, twende. Kuna uhusiano kati ya kutiwa mafuta na kufurika kikombe. Ndio maana umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika, kwa sababu yale mafuta yanaenda kuachilia nguvu na ile nguvu inaenda kuathiri kikombe. Kikombe ni ile content ya maisha yako, mafuta ni ile nguvu ya Mungu inayo juu yako. Kwa Daudi anasema juu yangu kuna nguvu kubwa ya Mungu ambayo maisha sasa ninayoishi, jamani, ninafurika baraka. Ninawezaje nikapungukiwa na kitu katika hali kama hiyo? Ndio maana nasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Okay. Kwa hiyo huku kunakuwa na nguvu, huku kunakuwa na mafuriko. Katika roho Mungu anaachilia mafuta ambayo ni nguvu za Mungu. Katika mwili kunakuwa na mafuriko ya baraka. Yesu alisema nini? Aniaminie mimi, kama maandiko yalivyosema, vijito vya maji yaliyo hai vitatiririka kutoka ndani yake. Na neno hilo alilisema kwa habari ya Roho Mtakatifu. Oh, let's read. Yohana sura ya 7 mstari wa 37. Hata siku ya mwisho, siku ile ya kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio, yani sisi, watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja bado miaka hiyo, lakini sasa yashakuja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa, sasa yashatukuzwa. Haleluya! Kwa hiyo huku ni Daudi anasema umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Yesu anasema aniaminie mimi, vijito vya maji yaliyo hai vitatiririka ndani yake. Kwa maana hivi, ikiwa Daudi alikuwa na kikombe like this, sawa, ikawa akikuwa robo kwa ajili ya mafuta yale, wala akikuwa nusu, wala akikuwa robo tatu, wala akikujaa, kilifurika. Sawa. Kwetu sisi sasa sio kikombe tena kufurika, sisi ni mto unatiririka. Kwa sababu gani? Unasema hapana, hapana, hapana. Biblia inasema hivi, katika waliozaliwa na wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Daudi naye alizaliwa na mwanamke, sio mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini yeye amwaminie Yesu ni mkuu kuliko huyo. Kwa hiyo kama Daudi sio mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini ana kikombe kinafurika, vipi kuhusu mimi nimwaminie Yesu ambaye ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji? Kikombe changu kitafanya nini? Sio kikombe tena, ni habari ya mito, vijito vya maji yaliyo hai, sawa, vitatoka ndani yake. Vimekaa ndani, vimevumilia, imeshindikana, sasa vinalipuka, vinaanza kutoka, zile baraka zinaanza kuwafikia na watu wengine. Ni zaidi ya mafuriko ya kikombe sasa, ni mafuriko ya mto sahihi. Haleluya! Katika roho hizi baraka kuna namna zinazofurika, na katika nafsi na katika mwili. Ningetaka nikutajie tu kwamba katika roho tunategemea amani sio ya kawaida. Amani sio ya kawaida, ndio ile amani inakuwezesha unaweza kula ile meza aliyokuandalia Mungu katikati machoni pa watesi wangu, sawa. Ni amani sio ya kawaida, lakini pia ni furaha sio ya kawaida. Amani yangu nawapa, niwapapo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Lakini pia tunayo furaha ya Bwana, furaha ya Bwana ambayo ndio nguvu yetu. Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Sio tu furaha kwamba Bwana akifurahi, lakini pia ile sisi kumfurahia Bwana ndio nguvu yetu. Haleluya. Anasema lakini pia mafunuo ya neno la Mungu ni ishara kwamba sasa vijito sasa Kweli hapa kikombe kinafurika, ambapo sisi ni kijito sasa kinafurika. Haleluya. Lakini mafuta yanaweza kuambatana pia na vitu kama ndoto na nini. Katika roho, katika nafsi kunakuwa na sound mind, akili njema yenye uwezo wa kupambanua vitu vizuri. Zamani ilikuwa vitu kama hivi vinakusumbua sumbua, lakini sasa unashangaa akili yako imetulia, inavichambua, inavichambua, cha huku weka huku, cha huku weka huku, baadaye unakuta mambo yako yanafanyaje? Yanaenda. Upo katika mafuriko baada ya kutiwa mafuta na Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini katika mwili tunakuwa na afya njema. Yes, afya njema. Mara kwanza nikwambia hakuna mdudu anaishi kwenye mafuta. Bwana ameamua kututia mafuta. Ilikuwa ni lugha ya picha. Hakuna mdudu, hakuna pepo ambaye ataruhusiwa. Sema katika jina la Yesu, kwa ajili ya mafuta ya Roho Mtakatifu, hakuna pepo, hakuna ugonjwa, hakuna jini naye mruhusu kufanya kazi katika mwili wangu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Haleluya. Wow, lakini mafuriko pia yanaashiria baraka za kimwili. Ndio maana ya kusema adui zangu. Adui zangu sio wote wako rohoni, adui zangu wengine wako mwilini. Mungu anapoandaa meza mbele yao, wataonaje kama baraka hizi zitakuwa ni za rohoni tu? Inabidi ziwe baraka za mwilini pia, sababu adui zangu wengine wako wapi? Mwilini. Wanahitaji waone hivi ndio waamini kwamba nimebarikiwa, waone nimejenga nyumba, waone nina ndoa safi, nina familia nzuri, mambo yananiendea. Hapo ndio wataamini kwamba nimefanyaje, nimebarikiwa. Bwana hata waacha, hata watahakikisha wanatoka na shuhuda kwamba nimebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo naamini baraka hizi zinahusisha pia mafanikio ya kimwili. Wakristo wengi wengine wanapata changamoto kwamba Yesu anatutaka tuwe na mafanikio ya kimwili. Sikiliza nikwambie, kama aliweza kugawa chakula, chakula ni kwa ajili ya roho, ni kwa ajili ya mwili, lakini Yesu alitengeneza mikate na akawapa watu. Sawa? Yes, ni kumaanisha anajali pia mambo ya wapi? Mambo ya mwilini. Kujaa, kula, kuishi kwenye nyumba nzuri, kuwa na familia nzuri, nyingi tena, sio nyingi tu za kukutosha, za kufurika kama mto. Yes, Daudi anasema kikombe changu kinafurika. Kwa hiyo Daudi hakufurika tu za kiroho. Tunajua kwamba huyu alikuwa mfalme na alifurika na baraka za kimwili. Ushahidi ni pale alipotoa masadaka nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa hekalu, yeye binafsi, yaani kutoka kwenye akaunti yake alitoa nyingi kuliko wote kwa ajili ya ujenzi wa nini? Wa hekalu. Kwa sababu gani? Kikombe chake kinafurika. Haleluya! Kwa na sisi kwa ajili ya mafuta ya Roho Mtakatifu, kikombe hichi kitafurika mpaka kwa nje. Sema napokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini pia ni kibali. Kibali. Ukienda huku watu wanasema wow. Ukienda huku watu wanasema wow. Ukienda huku wanasema wow. Wanaanza kukufikiria kukutendea mema. Oh, thank you Jesus. Yesu kati na masata brosha do komprosa. Na wingu la maombi limenishikia hapa, ngoja nimalizie somo alafu tufanye maombi. Alafu utabarikiwa katika jina la Yesu. Lakini kuna neno pale amesema mbele ya watesi wangu. Mbele ya watesi wangu. Kwa nini Mungu anaamua kunibariki mbele ya watesi wangu? Kwa nini tusiende huko mafichoni huko akanibariki huko mafichoni huko ambako hawataniona ili wasinisumbue? Namba moja, Mungu hawaogopi watesi. No, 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 no. God is not afraid of them. Kwamba wanaweza wakamzuru labda itabidi nimfiche fiche. No. Mungu hawaogopi watesi. Na kama Mungu hawaogopi watesi, why should you? Kwa nini wewe uwaogope? Hakuna cha kuwaogopa. Mungu hawaogopi, hajali watawaza nini. Ananibariki mbele ya macho yao. Lakini Mungu hata waua kwa haraka, angalau waondoke na ushuhuda wangu. Mabili, kwa nini Mungu ananibariki? Kwa nini anaandaa meza yangu mbele ya watesi wangu? Mungu hata waua kwa haraka. Kuna wengine ambao wanastahili kufa kabisa kwa mambo walioyafanya, maana uwae kwa upanga atakufa kwa upanga. Wengine wameua kwa upanga, wengine wameua kwa sumu, wengine wamefanya vitu vya ovu sana ambavyo inabidi tu Mungu awaue, lakini atawaachaacha kwa angalau kidogo waondoke na shuhuda kwamba Bwana amembariki. Na mtu mmoja anawaza kwamba kwa nini Mungu hajawaua mpaka leo? Anasubiri kwanza angalau ujenge nyumba, uolewe, uoe. I love Jesus. Haleluya. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, machoni pa, machoni pa watesi wangu. Machoni pa watesi wangu. Okay, lakini ngapi? Mbabe. Mungu ni mbabe kiasi kwamba ameandaa meza mbele yangu na nitakula wakiona na hawana cha kufanya. Mungu ni mbabe kiasi kwamba ameandaa meza mbele yangu, mbele yao, Mbele ya macho yao, na nitakula mbele yao na nitakunywa kikombe kinachofurika mbele yao, na hawana cha kufanya. Haleluya. Namba nne, peace in the midst of enemies. Mungu anaachilia uwezo wa kuwa na amani katikati ya maadui. Yaani huku naendelea kula, yaani nina amani mpaka ya kuweza kula, lakini huku nimezungukwa na maadui wananiangalia tu. Huyu ndio tulikuwa tunamloga kwamba asipate chochote kitu, ndio amepata sana kula mbele yetu, ndio. Haleluya. Ndicho Daudi anachokisema kwamba jamani, ninaposema Bwana ni mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu, naomba mnielewe. Ameandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Mnaifafanueje nyinyi hii eh? Ni kwamba kunakuwa na amani shwari, lakini ni mbele ya watesi. Ah, oh my God. Lakini kitu cha tano ni kwamba ushindi wangu ni ushindi wa kuonekana. Sawa, Mungu ananipa ushindi ambao ni ushindi wa kuonekana, ambao hata maadui wanauona na wanashuhudia kabisa kwamba huyu ametushinda. Ushindi wa kuonekana. Baraka anazobariki Mungu ni baraka za kuonekana, sio zile ambazo hazionekani, kwa sababu sio maadui zangu wote wako rohoni, maadui zangu wengine wako mwilini. Kwa hiyo Mungu akinibariki tu mwilini, ili neno halitatimia, waandaa meza zangu mbele yangu machoni pa watesi wangu. Patakuwa sio machoni pao sasa, kwa sababu wako mwilini. Kwa itabidi baraka zije mpaka mwilini, na wale adui zangu wa mwilini nao washuhudie, wale watesi wangu wa mwilini pia washuhudie kwamba ehe, huyu sasa ndiye Bwana. Haleluya. Lakini point ya sita niseme kwamba focus on the table not on them. Akili yako weka kwenye kuenjoy, weka kwenye kuenjoy maisha, weka kwenye kula zile baraka alizo. Usiwaze kila saa unawaza tu maadui, maadui. Mungu amekupa ndo unacho kufikiria, ndo unawaza hivi siku tukiachana itakuwaje? Ah, wewe enjoy now. Siku tukianza kugombana itakuwaje? Sasa hivi hamgombani, enjoy. Haleluya. Siku hii biashara ikianguka itakuwaje? Sasa hivi haijaanguka, enjoy. Haleluya. Yaani kula kile Mungu amekuandalia hapo mezani. Acha mawazo ya shetani anayokuletea kukutishia na kukuogopesha ili usienjoy. No, mwambie hivi, hayo tutajua huko huko, lakini sasa ni wakati wa kuenjoy kwa sababu Bwana amenipa baraka, amenipa meza na kikapu, kikombe by the way, machoni penu watesi. Kwa hiyo sitakuwa nikihangaika na watesi, nitakuwa nikienjoy katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. So mimi nataka tu tufanye maombi sasa, na ni maombi ya ukiri wa ushindi ambao upo katika mstari huu wa tano, na mimi naamini hautabaki vile vile ulivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako kiasi kwamba umeandaa meza mbele yangu. Katika jina la Yesu Kristo, sintashiriki meza za mashetani, kwa sababu Mungu wangu umeandaa meza mbele yangu. Kwa jina la Yesu, meza yako ina amani, meza yako ina ushindi, meza yako ina nguvu. Nitashiriki meza hiyo katika jina la Yesu Kristo. Sintajali maadui kama wananiangalia au hawaniangalii, kwa sababu Bwana umeona vema kunibariki mbele yao. Nitafurahia baraka zako mbele yao katika jina la Yesu. Katika mwili wangu nitaona baraka zako Mungu. Katika roho yangu nitaona baraka zako Mungu. Katika nafsi yangu nitaona baraka zako Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Matokeo ya ile meza ulioniandalia kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kikombe kinachofurika, kinachofurika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya kikombe kinachofurika, kinafurika amani, kinafurika ushindi, kinafurika neno katika jina la Yesu Kristo, kinafurika akili njema kwa jina la Yesu, kinafurika afya katika jina la Yesu Kristo, kinafurika mali, kinafurika kibali. Ninaona kibali chako Bwana kila eneo la maisha yangu, popote pale jina langu linapotajwa na kibali chako kinaambatana nalo, maana Bwana umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika kwa jina la Yesu wa Nazareti, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Karibu sana, tuendelee. Barikiwa.